Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha Urembo na Mitindo, basi ni wazi kwamba unajali sana muonekano wako na hata wa watu wako wa karibu. Siku za nyuma tumewahi kuangalia vitu ambavyo mwanamke hatakiwi kuvikosa kwenye kabati lake la nguo, na leo tutaangalia vitu mwanaume hatakiwi kuvikosa kwenye kabati lake ili kwamba muonekano wake uwe mzuri. Sio lazima kuwa na pesa nyingi ili kupendeza, unaweza kuwa na vitu vya msingi ambavyo vitakufanya uonekane maridadi kila utokapo nyumbani kwako. Kama wewe ni mwanaume basi unaweza kunufaika na dondoo hizi, na kama ni mwanamke basi waweza kumsaidia rafiki yako, mumeo, mpenzi wako au ndugu yako wa kiume kuongeza umaridadi wake kwa kuhakikisha anamiliki vitu hivi vifuatavyo kwenye kabati lake la nguo. Namba 1 ni jeans zenye ubora mzuri. Jeans za denim zimekidhi viwango vya ubora wa aina za jeans, hivyo ni vyema kuwa na jeans za aina hii angalau mbili. Unaweza kununua ya rangi ya bluu na nyeusi. Hizi zitakusaidia katika mitoko na matukio mbalimbali. Kitu kingine ni mashati ya vitambaa. Mwanaume hatakiwi kukosa mashati ya vitambaa au kwa lugha nyingine ya kushonwa, angalau machache kabatini kwake. Mashati haya huweza kuvaliwa ofisini, mitoko ya usiku, kwenye sherehe na kadhalika. Nunua mashati ya rangi tofauti tofauti ukizingatia zaidi rangi nyeupe na kijivu. Ni vyema kupata saizi ya shati inayokutosha, hivyo unapokwenda kununua hakikisha umejaribu shati lako kwanza ili upate linalokukaa vizuri. Jacket nzuri pia ni muhimu sana. Sio tu kwamba linaweza kukufaa wakati wa baridi, jacket pia linang'arisha muonekano wako sana, hususan kwenye matukio ya kawaida, mitoko ya usiku au kwenye date. Suti ni hitaji la muhimu la nne. Kila mwanaume anahitaji angalau pea moja ya suti nzuri. Hii ni mahususi kwa shughuli au matukio ya kiofisi. Suti za rangi nyeusi, kijivu na bluu ni nzuri zaidi kwani ni rahisi kuzipatia mashati na tai za kuzivalia. Suti nzuri ni gharama, hivyo unaweza kuweka malengo na akiba kwa kipindi fulani ili uweze kununua au kushona suti yako. Namba 5 ni jumper au kwa lugha nyingine sweta jepesi. Unaweza kuendeleza umaridadi wako hata kwenye kipindi cha baridi. Jumper au sweta huvaliwa juu ya shati, hivyo kola tu ya shati kimsingi ndiyo huonekana. Kuwa makini pia kuchagua rangi ili kwamba ziweze kuendana na kola za mashati utakayokuwa unavaa. Na ya mwisho ni viatu na boots. Kila mwanaume anahitaji angalau pea mbili za viatu. Pea ya viatu vya matukio ya kiofisi, kwa lugha nyingine smart shoes, na pea ya boots ambazo huweza kuvaa kwenye matukio au mitoko ya kawaida, yani casual occasions. Hivyo ndivyo vitu vya msingi ambavyo kila mwanaume anapaswa kuwa navyo kwenye kabati lake la nguo ili awe maridadi na mwenye muonekano wa kuvutia. Hata hivyo, ni vyema kuzingatia ubora wa vitu unavyonunua. Ni bora kutumia gharama kubwa kununua kitu ambacho kitadumu kwa muda mrefu. Vile vile sio lazima vitu vyote vinunuliwe kwa wakati mmoja. Unaweza kununua kidogo kidogo na hata kutunza pesa kwa muda fulani ili uweze kumudu gharama za kitu husika. Bila shaka umejifunza kupitia kipindi cha leo cha Urembo na Mitindo, ambapo wanaume wamepata dondoo za jinsi ya kuwa maridadi kwa kumiliki vitu vya msingi kwenye makabati yao ya nguo. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.